Wanaume, kama kuna zawadi ambayo Mungu alitupa ni hawa viumbe. Kama kuna zawadi ambayo Mungu alituzawadia ni hawa wamama. Nyie huku mnasema mabibi. Kama kuna zawadi ambayo Mungu alituzawadia wanaume ni viumbe hawa. Mwanamke, mimi siku zote huwa napenda kuwaita maprofesa, kwa sababu profesa wa kwanza duniani ni mwanamke. Mama, kwa nini namuita profesa? Kwa sababu hawa ndio wanaotufanya wakati mwingine tujue kuongea na kusema. Ndio profesa wa kwanza naye anaanza na wewe kukufundisha kuongea, kusema. Na ni maprofesa wa ajabu sana. Ili mtoto aweze kuongea, aweze kusema, aweze kutambua vitu, mama anakubali kuwa kichaa. Mnajua kichaa? Anakubali kuwa mad, anakubali kuwa kichaa kwa miaka 4 ili katoto kaweze kuongea na kusema. Pamoja na elimu yake na madigiri yake na madiploma yake na elimu yake yote aliyonayo, lakini ili mtoto wake aweze kuongea, mama anakubali kuwa mwenda wazimu. Unasema anakuwaje mwenda wazimu? Umewahi kumkuta mama akikaa na katoto kichaa kabisa, ili katoto kaweze kuelewa? Unakuta amekabeba katoto kako kwenye baby show, lakini kanapewa taarifa zote, information zote kuhusu baba yake. Kako kwa baby show anakaambia kabisa, baba you are daddy, yuko church, atatoka saa ngapi, atatukuta hapa. Katoto kako kwenye baby show kana, lakini kanapewa taarifa, you are daddy, yuko job, atakuja 11, atakuja hivi, you are daddy, atakule nini. Katoto kanapewa taarifa zote, atakaimbisha nyimbo, atakasemesha. Unaweza ukawa nje, unaingia ndani unafikiri kuna watu. Hai, yuko mama na katoto. Profesa huyu anakaimbisha, anakasomesha, anakafundisha katoto mpaka kanakuja kuelewa. Wewe anakaimbisha nyimbo, sema daddy, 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 daddy. Wewe unatoka safari, unakuta katoto daddy, unasema hey, hey, anaongea. Wewe mshukuru profesa huyu, appreciate profesa huyu, amekafundisha katoto. Wamama ni watu ambao Mungu alitupa zawadi. Na wanaume, ngoja niwaambie ukweli, hata capacity ya kufanya vitu wamama wanayo, iko high, iko juu. Uwezo wa wamama ni mkubwa. Nikiongea hivi wanaume wanabadilika sura, badilika tu, lakini huwezi kunifanya chochote kwa kuwa naongea facts. Ndio maana wamama anaweza kafanya mambo matano at the same time, hakosei. Yaani wakati huo huo anamnyonyesha mtoto, hakosei kuweka kwa pua, anaweka kwa mdomo. Wakati huo huo anakaanga mboga, haiunguli, haiharibiki, yuko pale, nyonya mwanangu, wa. Wakati huo huo anamsikiliza mume wake, anatoa oda, nataka na chai, chai, kofi au wakati huo ananyonyesha mtoto. Wakati huo huo anamsikiliza mtoto wake mwingine ameleta maombi, anasema mama, shuleni wamehitaji book, wamehitaji nini? Anasema oh, mwanangu sawa, tutakununulia, tutafanya, nyonya, kofi naleta. Yani wakati huo huo anafanya mambo. Hawa viumbe ni genius.
Wana akili ya ziada. Mwanaume huwezi mambo hayo. Sisi tuna one channel. Ukiwasha hiyo channel ndio hiyo. Ukileta kitu kingine umehamisha ile nyingine. Sisi hatuwezi kufanya mambo. Ndio maana mwangalie mwanaume akiwa na watch news, hawezi kusikiliza watoto. Wakisema dad, hey, wait, ya nani hapo? Mke wake akisema mme wangu kuna nani, asema sasa wewe unaona mimi na watch news, alafu na wewe unanidisturb. Kwa sababu sisi tuna chaneli moja. Lakini wenzetu hawa mama, Mungu amewapa akili ya tofauti. Ndio maana lazima tu appreciate watu hawa, tuwa respect, kwa sababu wanafanya mambo makubwa kwenye familia ambayo baba ukiachiwa huwezi. Wakati mwingine unaweza, kwa sababu tu kichwa chako kimeamua kuwa kibovu, huoni mambo anayoyafanya mke wako pale, unaona hasara tu. Hawa watu ni watu muhimu mno kabisa. Baba mmoja, niseme haraka haraka niingie kwenye neno. Baba mmoja alikuwa haoni vitu anavyovifanya mke wake pale, mpaka kaniambia, mchungaji, naomba umuombee sana mke wangu, ni mzigo, ni mzigo kabisa. Yaani katika msalaba nilionao ni mke wangu, ni mzigo. Nikamuuliza, mke wako ni mzigo? Mna watoto wangapi? Akasema watano. Nikasema kweli mke wako ni mzigo. Akasema kwa nini? Nikasema kwa sababu katika watoto watano wote umebeba mimba mwenyewe, ulikuwa pregnant wewe, ndio umeenda kliniki, umeenda si wapi, mpaka ukaenda leba ukajifungua wewe, watoto wote watano, mke wako hajakusaidia hata mmoja. Akasema pastor, kwani wanaume tunabeba mimba? Nikasema kwa hiyo watoto wote watano hao nani aliyebeba hiyo pregnant? Akasema mke wangu. Aliyekwenda leba nani? Mke wangu. Aliyenyonyesha mtoto nani? Mke wangu. Aliye nini kila kitu? Mke wangu. Anayepikia watoto? Mke wangu. Anayewafulia nguo? Mke wangu. Anayewaamsha nene? Mke wangu. Yaani anaimba hiyo chorus, mke wangu. Kila kitu mke wangu. Alafu nikasema huyo unayeimba hiyo chorus ndio unamuita mzigo. Akasema mchungaji, naomba niondoke. Nikasema unaenda wapi? Nikasema unaenda wapi? Sijakuombea. Umesema niombe kwa ajili ya mke. Akasema hapana, mpaka hapo nimegundua mimi ndio mzigo. Kwa hiyo wakati mwingine huwezi kuona kwa sababu umeamua tu kuwa kipofu, huwezi ku appreciate vitu anavyovifanya huyu mama hapo nyumbani. Mwanaume mwingine akamfukuza mke wake kisa tu amechelewa kupika chakula. Akasema wewe hufai, nini, nenda kwenu. Mama akasema okay. Na mama kafunga mizigo akaondoka, na walijaliwa kuwa na watoto. Unajua kuna namna ya kuzaa watoto, kila familia wana staili yao. Kuna wale ambao wanazaa watoto, tunapangana yani huwezi kujua ka kwanza ni kapi, unahesabu meno. Mwenye meno mengi ndio wa kwanza, machache ndio aliyefuata. Kwa toto tunapangana hapo. Lakini wako wale wanazaa wanasahau, alafu wanakuja kukumbuka, hey, tunatakiwa kuzaa tena, wanazaa. Kwa unakuta watoto wamezidiana miaka 7, 8. Sasa hawa walikuwa ni wale wamezaa tutoto tumepangana. Alafu anamwambia mke wake, sioni kazi unayofanya hapa, nenda kwenu, mimi nabaki na watoto wangu. Alifikiri kazi ya kulea watoto ni kitu rahisi. Kazi ya kulea watoto ni ngumu. Usifikirie, usiwe na kiburi tu kwa sababu unaacha vihela hela hapo nyumbani, vishilingi shilingi, ndio unajiona kabisa hivyo vihela vinafanya kila kitu. Yaani kama hizo hela zako ndio zinaogesha watoto, zinapika chakula, yaani wewe unakuwa na kiburi kwa sababu tu ya hivyo vihela hela. Unasema mimi familia imenilemea. Imekulemea kuacha hapo shilingi 1000 na unaona umefanya kazi. Mama kaondoka. Baba kabaki na watoto. Watoto wakaamua kumpa advertise kwamba uone kitu mama anafanyaga tukiwa hapa. Akashangaa katoto kamoja kale ka mwisho kanamwambia, daddy, nini? Tayari. Tayari kitu gani? Uku.
Anaenda kukaangalia katoto kamekata keki. Keki haina utaratibu na anatakiwa akasafishe, na baba hajawahi kufanya. Akabadilika sura kabisa. Katoto kanamwambia, "Daddy, what is wrong?" Maana mama anakasafisha kwa upendo, anakaosha huku anaimba nyimbo, anakasafisha huku hana shida, hana kinyaa. Hasa huyu baba amebadilika sura, katoto kanasema, "Baba, are you crying?" Yaani haela anasema no, anasema ni kama unalia. Katoto kengine kanakofuata kanaangalia, kanaona mwenzake ana enjoy kusafishwa na baba na yeye hajawahi. Na kenyewe kakamwambia, "Daddy, na mimi na Akamwambia mtoto, wewe, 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 hey. Sasa unamzuia mtoto asikate keki, afanyeje? Si ulisema kazi ndogo? Mwisho akaona hawa watoto sitaweza, akaita tukutuku, kawajaza kwenye tukutuku, wanakimbilia mama yake. Walipomkuta mama, mama anasema vipi? Anasema, we mke wangu, I was joking. Mimi sikuwa serious. Yaani mimi nikufukuze wewe hivi nitakuwa na akili kweli? Yaani ameona umuhimu wa mama nyumbani. Happy Mother's Day. Hawa watu ni watu muhimu sana. Nihubiri hizo dakika 30 sasa.